Sasa moja kwa moja nimkaribishe kiongozi wetu Soka ambaye ndo atakuwa mzungumzaji mkuu katika press yetu hii ili moja kwa moja aweze kuanza. Karibu sana Soka.
Asante sana Program Manager Joel. Nashukuru sana uongozi wote wa Grounder. Kwanza nawatakia heri ya Christmas. Habari zenu waandishi wa habari. Siku ya leo tarehe 28 tumekuja mbele yenu waandishi wa habari ili tuweze kufikisha ujumbe kwa wananchi pamoja na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Leo sisi tutafanya tathmini ya demokrasia nchini, haki za binadamu 2023 na mwelekeo mpya 2024, kuipata katiba mpya na kuwa na nchi ambayo itakuwa ni nchi ambayo ni salama kwa kuishi kwa kila mwananchi, kwani tunahitaji tuwe na nchi ambayo kila mtu atapatiwa haki pasipo kutazama cheo, umri, sura au umbile lake. Na kwa kuanza, nitaanza kwa kuzungumzia mikataba. 2025 tumeona mkataba kati ya DP World 23, kumradhi, 2023 tumeona kwamba kulikuwa kuna mkataba kati ya DP World na TPA, mkataba ambao watu wengi wakiwemo wanaharakati pamoja na wanasheria nguli. Tukiangalia kwa mfano kile kipengele cha 22 cha mkataba wa DP World ambapo kilikuwa kinasema hauwezi ukafanyiwa mabadiliko yoyote mpaka Dubai watakapokubali. Bado hicho kifungu kipo, pamoja na kusema kwamba wameleta sijui iga, lakini iga ni lazima iwe kwenye tray ya HGA ambayo ndio tunasema ni sheria iliyoanza, na sheria iliyoanza au msingi foundation ndio ambayo inapaswa ndio ambayo inakuwa na nguvu. Kwa hiyo sheria yoyote ambayo itakayotungwa baadaye lazima ifuate sheria mama. Kwa hiyo tunaona ni kwamba bado tupo kwenye wimbi la bandari zetu. Sitaki kurudia vifungu vingi kwa sababu tulielimisha umma na tulizungumza sana na watu wengi wanajua. Kwa hiyo bado huo mkataba ni mbovu na tunaendelea kuwakumbusha wananchi kwamba tunaenda 2024 tukiwa tuna huo mkataba. Ukiangalia kwa mfano kama wakazi wa Ngorongoro wamekuwa wakikamatiwa mifugo yao, unaenda kuikomboa kwa shilingi 100,000 kwa ng'ombe mmoja. Lakini sasa hivi wakaja wakashusha kidogo, wakikamata wale ng'ombe ingia kwenye hifadhi moja kwa moja wanaenda kulipa kwa kundi ambalo kwa kundi la ng'ombe wanatoa shilingi milioni 10. Hii tunasema ni serikali ya aina gani? Na hatuwezi tukaishi kwenye taifa baadhi ya watu wanalia na baadhi ya watu wengine, watu wachache wachache wao wanafurahi. Kwa sababu tunaposema serikali kazi yake ni kuhakikisha inarahisisha maisha ya wananchi na sio kuyafanya maisha ya wananchi yawe magumu zaidi. Sisi tulitegemea kwenye zile buffer zone wangeweza kutengeneza hata sehemu kubwa, wakaacha sehemu kubwa kwa ajili ya kuweka majani na kuweka uzio kati ya hifadhi na sehemu ya wafugaji au ya wananchi, ili hata kama wananchi wakijisahau, kwa sababu ng'ombe na mbuzi hawana akili na muda mwingine mtu kama binadamu unaweza ukasahau, wale ng'ombe wakitaka kwenda kwenye hifadhi watatumia muda mrefu kula majani kwenye ile buffer zone ambayo itakuwa ni imetengwa, ambayo ni na kilomita nyingi zaidi. Ina maana wale ng'ombe hawawezi kuingia moja kwa moja kwenye misitu. Lakini njia kama hiyo ya kutengeneza buffer zone ili kuepusha huu mgogoro wa wafugaji na mamlaka za kulinda misitu na vitu kama hivyo. Sasa tunajiuliza si Tanzania, kwa nini Dubai wameweza kujua value yao ya mafuta na wakaamua kutajirika na mafuta, lakini sisi tunashindwa kujua value yetu na vitu ambavyo tulivyonavyo, tushindwe kutajirika na kitu chetu? Kwa sababu the way unavyovalue kitu na ndio the way ambavyo kitu kinakuwa expensive. Baadaye tunapata pesa, hizo pesa zisaidie kutengeneza madarasa. Tunaona katika mashule yetu hapa wanafunzi wanasoma chini, lakini kuna mikataba mingi inaingiwa ya mabilioni ya pesa. Tukienda kugusia haki za binadamu, 2023 kumekuwa na ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu ambao hauelezeki. Tumeona polisi wamekuwa ndio watu ambao wanatakiwa kisheria wasimamie sheria, wao ndio wamekuwa wavunjifu wa haki za binadamu. Kwanza kwa kuwakamata watu pasipo kuambia wamekosa kosa gani na kuwaweka vituoni kwa kupitisha masaa ambayo yapo kisheria.
Kwa hiyo ni lazima kama wananchi na ni lazima kama nchi tuhakikishe tunapoenda mwaka 2024 mambo kama haya hayajirudii. Na hawa watu ambao wanaofanya mambo kama haya ni lazima waende kuwajibishwa. Ushahidi ambao ni dhahiri na ushahidi ambao hata wananchi ukiwaambia ni ushahidi ambao uliotokea jana kwenye mahakama ya Babati, ambapo Paulina Gekul ambaye anatuhumiwa kwa kumuingiza chupa kijana mdogo Jeshua ambaye ni 18 years, ana miaka 18 tu kijana, na mwenzake ambaye anaitwa Michael. DPP ameweza kuifuta ile kesi. Ameweza kuifuta ile kesi. Lakini kesi hiyo pia inafutwa, Paulina Gekul hajafika mahakamani siku ya jana. Hiyo ni dharau kwa mahakama. Na kifungu cha sheria kinasema kabisa mtu anapodharau mahakama kwanza anatakiwa ale miezi 6 ndani. Yaani kifungu kidogo miezi 6. Makonda alipelekwa mahakama ya Kinondoni hapa mara ngapi, anaachiwa achiwa tu. Anasema kwamba wapinzani ni watu wa taarifa. Huu ni uropokaji wa hali ya juu. Kwa sababu hawa watu hatuwezi tukacheza kwenye nchi yetu. Tumekaa tu hapa hapa, tunastaki hapa hapa kwa sababu hatuna katiba ambayo ni nzuri. Sasa sisi wanaharakati wa Grounders tunasema hili swala la Paulina Gekul, hili swala la Paulina Gekul, kama mahakama zitakubali kudharaulika hivi, basi mahakama ya wananchi itaamua. Mahakama ya wananchi itaamua. Tutafuata njia za kisheria. Sisi tumekerekwa sana na hii na tunaikemea sana. Tunaikemea sana. Haki za binadamu ni lazima zifuatwe, na hili haki za binadamu zifuatwe ni lazima tuwe na katiba ambayo itaweka security ya haki za binadamu. Lakini tukiangalia mfumuko wa bei, tumeona mfumuko wa bei kwenye nchi yetu. Ukiangalia kwa mfano kama chakula, bei ya vyakula imepanda sana. Na bei ya vyakula inapanda sana kwa sababu petrol na diesel, yani mafuta, yameenda juu. Kwa hiyo usafirishaji wa kutoa mazao sehemu moja kwenda sehemu nyingine unakuwa ni mkubwa. Kwa hiyo unakuta mchele utauzwa bei ghali, utakuta sukari inauzwa bei ghali, utakuta unga unauzwa bei ghali. Kwa hiyo ni lazima serikali, tunaiambia serikali mwezi huu wa 12 2023 mpaka ikifika mwezi wa kwanza tunataka tuone mfumuko wa bei wa chakula umeshuka nchini. Lakini pia tumekuwa na mfumuko wa nauli. Nauli za daladala zimepanda. Unatoka Buza tu Kinondoni unaambiwa ni 1000. 1000 mara kwenda go and return ni 60,000 kwa mwezi. Wananchi wa kawaida kipato chao kwa mwezi, kuna wananchi wengine akifiki hata 30,000. Sasa huyu mtu anafanya kazi Kinondoni, anakaa Mbagala. Kwa maana yake huyu mtu umemwambia aondoke mjini. Na ndio maana tunasema kwamba lazima tuwe na katiba mpya. Ukuu wa wilaya ni cheo ambacho kilikuwa ni cheo cha wakoloni. Mwingereza anakuwa na gavana wake kwa ajili ya kutawala sisi. Kwa hiyo na CCM nayo ikachukua mfumo huo huo. Kwa hiyo kila sehemu ina wakuu, watu ambao wanaitwa wakuu wa wilaya, wakuu wa mkoa ambao hawachaguli sehemu yoyote. Sasa hivi yani nauli, makondakta wanajiamulia nauli ya kuchaji. Yaani unapanda daladala lakini unakuwa kama umepanda nani private. Sasa hatuwezi tukaishi kwenye nchi kama hiyo, na wakati tunafanya maamuzi ya kitu chochote ni lazima tuangalie watu wa chini. Serikali inao jukumu la kupunguza kodi kwenye mafuta ili mradi waweze kusaidia wananchi waweze kusurvive. Nchi ni ngumu, watu wanateseka na njaa. Kipato cha wananchi wetu akizidi hata $1 kwa siku. Tupo pabaya sana kama nchi, lakini kuna watu wachache wananemeka. Niende kwenye mswada wa sheria wa uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani. Ukisoma ibara ya ule mswada ambao uliopelekwa bungeni, uliosoma mara ya kwanza bungeni juzi, ambao ni mswada ambao sasa hivi nimeona watu wanaanza kulalamikia, watu wengi wamelalamikia kwa sababu ukisoma hata vifungu vyote 150, sijui viko 150, vyote mimi navikataa, vyote navikataa. Lakini tunayo kila sababu ya kuhakikisha tunalipigania taifa letu na kuwa taifa kubwa duniani kama mataifa mengine, na tule mema ya nchi, kwa sababu nchi ni tajiri sana. Sasa ninaenda kwenye swala la katiba mpya. Katiba mpya ndio swala ambalo ni kubwa kwenye nchi yetu. Katiba mpya Ndio kitu ambacho kinaweza kikatatua changamoto zote hizi. Unaposikia sijui tume huru ya uchaguzi, unaposikia sijui haki za binadamu, unaposikia vitu vyote hivyo ambavyo tunavyovizungumzia hapo, mustakabali wa kuvifanya vitu hivyo viwe strong ni katiba mpya. Kwa hiyo lazima tupandishe joto la katiba mpya, na lazima tuwaambie serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba katiba mpya ni sasa, na 2024 tunataka katiba mpya iwe imekamilika ili tuende kwenye uchaguzi tukiwa na katiba mpya bora. Lakini katiba hii ya sasa hivi naweza nikawasomea kidogo ili tumalize, ndugu waandishi wa habari. Historia ya mchakato, nataka niwape historia ya kupata mchakato wa katiba hii ambayo tulikuwa nayo. Tarehe 16 Machi mwaka 1977, ikiwa ni takriban mwezi mmoja tu tangu kuunganishwa kwa vyama vya TANU na SP na kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi CCM, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa wakati huo Mwalimu Julius Nyerere aliteua kamati ya watu 20. Watu 20 tu peke yake, chini ya uwenyekiti wa Sheikh Thabit Kombo aliyekuwa katibu mkuu wa SP, na kuandaa rasimu ya katiba mpya ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baada ya hapo, rais aliitisha mkutano wa bunge la katiba kujadili na kupitisha rasimu ya katiba kama ilivyopendekezwa na tume ya Thabit Kombo. Mapendekezo ya katiba mpya yalijadiliwa na bunge lililojigeuza kuwa bunge la katiba kwa muda wa saa 4 tu na kupitishwa kuwa katiba mpya ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977. Sijui unaona jinsi ambavyo mchakato wa katiba hii sasa hivi ulivyofanyika. Na ndio maana tunasema ni katiba ya chama kimoja, ni katiba ya watu ambao hatukupata, yani hii ni katiba ambayo haina ridhaa ya wananchi, kwa sababu tumeona hakuna maoni ya wananchi ambayo yalikusanywa. Tuliona ni kamati ya watu 20 tu peke yake ambayo, lakini sasa hivi wanajaribu kutuambia eti kwamba katiba mpya tutoe elimu miaka 3. Huu ni uhuni. Huu ni uhuni wa hali ya juu. Kwa hiyo tunawaambia, tunaijua historia ya katiba hii ilivyopatikana. Kenya wenyewe wamepata katiba mpya na nzuri kwa miezi 6 tu peke yake. Kwa hiyo mtu ambaye anasema mwaka 2024 hautoshi kutupatia katiba mpya na tukaenda kwenye uchaguzi huru na wa haki tukiwa na katiba mpya na mambo mengine yakiwa yanatatuliwa na katiba mpya, huyo mtu ni mtu muongo tu. Kwa hiyo tunahitaji serikali ipeleke mswada wa mchakato wa katiba, kwa sababu material yote tunayo, hatuanzi mbali sana. Rasimu ya Warioba ipo, wakae wataalamu ambao wanaaminika, wataalamu wao wakikaa wana uwezo wa kuendeleza ile rasimu ya Warioba ili katiba iende ikakamilishwe. Muda umekwisha na tunahitaji kwamba hilo zoezi likamilike ili tuweze kuikomboa nchi yetu na tuweze kuipatia nchi yetu uhuru wa pili, kwa sababu sasa hivi watu wachache tu ndio wananeemeka na matunda ya hii nchi. Wakati huo wananchi wengi wakiishi kwenye wimbi la umaskini. Watu mpaka leo Tanzania hii wanakunywa maji machafu. Watu Tanzania hii mpaka leo wanafunzi wanakaa chini.